Some kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari kuanzia wa 30 hadi wa 40. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu, akiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa jina lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifurifuri wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Mungu wetu tangu zamani hakutuficha jambo lolote ambalo sisi tunastahili kulijua. Mungu wetu hajatuficha, ametuambia yote, na siku zote anatufunulia maandiko tupate kuelewa ni kanisa lipi ni kanisa la mashetani wanakofanya ibada za mashetani, ibada za giza ambazo sio ibada za Mungu, na ni kanisa lipi ni kanisa lake kwa ibada takatifu. Katika maandiko haya matakatifu, Mungu anataka tujue jambo hili moja, kwamba ibada za mashetani ni ibada za namna gani, na ibada za Mungu, Mungu wetu muumba mbingu na nchi, ni ibada ya namna gani. Tukishajua lazima tujitenge na ibada za mashetani katika makanisa ya mashetani, turudi tumwabudu Mungu kwa Yesu Kristo katika ibada takatifu. Lakini Mungu pia anataka tujue maandiko haya matakatifu ni unabii ambao utatimia baadaye. Alikuwa amekwisha kuhubiri mambo yatakayokuwepo nyakati zetu hizi, na yamekwisha kuwepo. Watu wanatakiwa kujua hivyo. Kwa hiyo katika mahubiri haya kila mtu atajua ipi ni ibada ya mashetani, Yapi ni makanisa ya mashetani ambayo yanaongozwa na manabii wa uongo waliokuwa chini ya huyu mwanamke nabii wa uongo Yezebeli, na lipi kanisa la Mungu kwa ibada safi zenye utaratibu mzuri wa mbinguni kama Mungu alivyotuamuru? Ukishajua ondoka huko. Siku zile zamani za nabii Eliya, mfalme wa Israeli, mfalme Ahab akiwa pamoja na malkia Yezebeli wakamwacha Mungu. Walimwacha Mungu, wakaacha amri za Mungu, wakaacha kufuata neno la Mungu, wakaambatana na mungu Baali. Huyu ni mungu feki, mkuu wa kuzimu, shetani ibilisi. Wakaabudu miungu, wakaabudu miungu, wakamwacha Mungu aliyewaumba. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, Waisraeli wakajikuta kwamba wanahudhuria kusikiliza mahubiri ambayo siyo neno la Mungu. Yezebeli akawa anafanya kazi ya kuua manabii wa Mungu, anaua mitume wa Mungu, anaua watumishi wa Mungu ili kuleta watumishi wake manabii wa uongo watakaoitika kwake. Hawa wafundishe maneno ya uongo, mafundisho ya Yezebeli, na kuwafanya wana wa Israeli wote wawe chini ya kuzimu. Yezebeli ndivyo alivyoua manabii wa Mungu, akawaua kweli, akiwaburuza huku na huku. Mfalme Ahab akiyaona haya, naye mwenyewe akihusika, kwa kuwa sasa anamwabudu Baali. Wakati huo Mungu akaondoka kwa wana wa Israeli, wakawa ukiwa, ingawa wanaonekana wanaabudu, lakini ndani ya makanisa yao, ndani ya ibada zao hawana Mungu wa kweli. Sasa Ibilisi shetani anatawala watu wa Mungu, hawapo kabisa watumishi wa Mungu, wameuawa, amebaki Eliya peke yake. Manabii wote waliopo wameenezwa katika nchi yote ya Israeli, lakini hawa manabii wote wanaitika kwa Yezebeli, wanakula mezani pa Yezebeli, wana mafundisho ya Yezebeli. Kwa hiyo wanahubiri maneno waliopewa na kuamuliwa na Yezebeli. Mungu hayupo tena. Waisraeli wanapokea mafundisho ya Yezebeli, wanafikiri wanamwabudu Mungu, kumbe wanamwabudu shetani ibilisi wa kuzimu. Hali ilikuwa mbaya sana zamani zile. Ndipo Eliya aliposema, basi mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Nyinyi mmemwacha Mungu, kwa hiyo kama mmemwacha Mungu, basi mvua haitanyesha, mtateseka na kufa kwa njaa mpaka mtakapomrudia Mungu mtapata neema. Zamani zile Israeli wakateseka, njaa imekuwa kubwa kwa sababu mvua miaka 3 na miezi 6 hamna mvua. Lakini wakati ulipotimia, Mungu akamwambia mtumishi wake Eliya, nenda kajionyeshe kwa mfalme wa Israeli Ahabu, kwa sababu nitainyesha mvua. Wakati Ahabu anamuona Eliya nabii mtumishi wa Mungu, anamwambia, wewe ndiye mtabishaji wa wana wa Israeli. Eliya akamwambia, sio mimi mtabishaji wa Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako. Wewe mwenyewe na nyumba ya baba yako ndio watabishaji wakubwa, mmewakosesha wana wa Israeli. Malikia Yezebeli anaua manabii wa Mungu na kuinua manabii wake wenyewe ambao wana mafundisho yake huyu Yezebeli. Sasa manabii wa uongo ndio wanaohudumia watu wa Mungu. Manabii wa uongo ndio wanaofanya ibada katika makanisa ya Mungu. Na Waisraeli wanahisi wanamwabudu Mungu, kumbe wanamwabudu shetani ibilisi, wanamwabudu Mungu Baali, wanaabudu miungu, wanaabudu giza. Wao wanafikiri wanamwabudu Mungu wa mbingu na nchi. Ni wewe Ahabu pamoja na Yezebeli. Eliya akamwambia mfalme Ahabu, Basi sasa nikusanyie wana wote wa Israeli, nikusanyie wana wa Israeli wote, uniletee katika mlima Karmeli. Tena uwalete na hao manabii wanaoitika kwa mungu Baali, uwalete hao manabii wa Baali 450 wanaokula mezani pa huyu mwanamke Yezebel. Tena uniletee na hawa manabii wa Ashera 400 wote wanaokula mezani na kunywa mezani pa Yezebel, ambaye huyu ndiye anawakosesha watu wa Mungu. Mfalme Ahabu akatuma watu, wakaja wote, wana wa Israeli wote wakaja mbele ya nabii Eliya, na manabii wote wakakusanywa wakaletwa. Walipofika, nabii Eliya anasema kwamba mtasitasita katika njia mbili hadi lini? Anawaambia wana wa Israeli, mtasitasita katika njia mbili hata lini? Ikiwa Bwana ni Mungu, mwabuduni yeye, mtumaini yeye, mtegemeeni yeye. Na ikiwa Baali ni Mungu, basi ambataneni naye, mtumaini yeye, mtegemeeni yeye. Lakini nyinyi mko katika njia mbili, Mungu kidogo na Baali kidogo, nuru kidogo na giza kidogo. Mtasitasita katika njia mbili hadi lini? Unaitwa Mkristo lakini hapo hapo unamwabudu shetani. Unafanya ibada za Kikristo lakini hapo hapo unaabudu giza, unamtukuza mungu wa kuzimu, mkuu wa dhambi, laana na mauti. Kwa nini unasitasita katika njia mbili? Nabii Eliya akiwa anaongozwa na Roho wa Mungu anatujulisha, mcha Mungu hatakiwi kuwa na njia mbili. Mkristo hatakiwi kuwa na njia mbili, anatakiwa kuwa na njia moja tu, kwa sababu mbinguni tunaingia kwa njia moja tu. Yesu Kristo Bwana wetu ndiye njia ya mbingu. Kama unamwabudu Mungu kwa Yesu Kristo, basi lazima ukae upande wa Yesu Kristo peke yake, umwabudu Mungu wa mbingu na nchi. Hauruhusiwi kuchanganya na Mungu mwingine tusiyemjua, ambaye huyu ni shetani Ibilisi. Lakini kama umesema Baali ndiyo Mungu, basi lazima ubaki kwa huyo Baali, usichanganye na kitu kingine. Chagua moja. Kama unataka kuwa wa moto, kuwa wa moto. Kama unataka kuwa wa baridi, kuwa wa baridi, lakini usiwe vuguvugu. Kwa nini unachanganya njia mbili kwa pamoja? Nabii Eliya anasema. Basi watu hawa hawakuweza kumjibu kwa sababu Israeli hawaelewi wanaabudu kitu gani. Mungu kidogo na Baali kidogo, hawaelewi wanaabudu nini, hawana Mungu tena. Nabii Eliya anasema sasa, tuleteeni hapa, tuleteeni ng'ombe wawili kama sadaka. Kisha ninyi manabii mlio wengi, anzeni kumchukua huyu ng'ombe mmoja sadaka, mfanyeni kuwa sadaka, mkajenge madhabahu, alafu mwitieni Mungu, liitieni jina la Mungu wenu, na hiyo sadaka muikatekate, muiweke juu ya hiyo kuni, alafu iteni jina la Mungu wenu, huyo Baali, huyo mkuu wa dhambi, laana na mauti, joka la kuzimu, mwiteni. Alafu na mimi nitafanya hivyo hivyo. Yule Mungu atakayejibu kwa moto ndiye awe Mungu aabudiwe na watu wote. Hivi ndivyo Eliya anavyosema. Hakuna kutia moto kwenye hiyo madhabahu, bali tuombe Mungu, na Mungu atakayejibu kwa moto akaikubali hiyo sadaka ikaliwa yote na moto huo, huyo awe Mungu. Mimi niko peke yangu. Eliya anasema mimi niko peke yangu, nimebaki mtumishi wa Mungu, nimebaki peke yangu. Lakini nyinyi mabaali, nyinyi manabii wa Baali mnaoitika kwa shetani Ibilisi, mko wengi. Sasa tufanye hivyo ili Israeli leo wajue wanamwabudu Mungu yupi katika hawa miungu wawili, kutoka Mungu na huyo Baali. Leo wajue Mungu ni nani na shetani ni nani. Basi hawa manabii wa Baali Manabii wa Ashera wakamtwaa yule ng'ombe, wakatengeneza, wakaifanya madhabahu, wakaweka juu yake kuni, wakamkatakata huyo ndama, huyo ng'ombe, wakamweka juu ya zile kuni, juu ya hiyo madhabahu. Wakaanza kumwomba Mungu wao, wakasema, Baali utusikie, Baali utusikie. Tangu walipoanza asubuhi mpaka azuhuli, hapakuwa na jibu lolote kutoka kwa Baali, hapakuwa na jibu lolote kutoka kwa shetani Ibilisi, wala hakujibu kuiteketeza hiyo sadaka kwa moto unaotoka kutoka kwa huyo Mungu. Walipoona majibu hamna, wakaanza kulukaluka hapo madhabahuni pao, wakaanza kuomba na kulukaluka, wakienda huku na huku, mfano wa chula, mfano wa vyula wanavyoluka, wanaluka, wanaenda huku, wanatoka huku, wanaenda huku, wanarukaruka, wanagaga, wanatembea huku, wanatembea huku, wanaomba, ni kama wenda wazimu. Lakini Baali hakujibu maombi ya watumishi wake. Huyu Mungu ambaye Yezebeli anamtumikia na Yezebeli ameinua manabii wake ambao Israeli wanahudumiwa kwa Mungu huyu, hakuweza kujibu. Wanalukaluka, wanalia. Walipoona haiwezekani, wakaamua kujichanachana miili yao, wakajichana miili yao kwa visu na nyembe, kwa vitu vikali, wakajichubua miili yao, wakachuruzisha damu zao, wakiwa wanalia na kuomba, wakigaagaa chini, wanamwaga damu yao, wanajichana miili yao, wanajichubua miili yao, kumlilia huyo Mungu Baali, huyo Mungu wa kuzimu ambaye yeye ni mkuu wa giza, lakini hakuweza kuwajibu. Hata ilipofika hiyo jioni, walipoona hakuna majibu kwa mambo yote waliyoyafanya, wakaanza kutabiri. Wakaanza kutabiri hapo madhabahuni pao. Wanatabiri. Wanatabiri nini? Wanatabiri maneno yao kana kwamba yatatokea. Wanatabiri kana kwamba ndiyo Mungu anasema ndani yao, lakini ni uongo mtupu. Mungu wao hakuwajibu. Eliya akawaambia, labda Mungu wenu kalala, sharti aamshwe huyo, labda amesafiri au anaongea na watu, akawadhihaki namna hiyo. Muombeni, lazima ajibu, ajibu kwa moto hii sadaka. Lakini mpaka mwisho hapakuwa na jibu. Unabii wao walivyotabiri ni uongo mtupu, hapakutokea chochote. Shetani Ibilisi kuzimu hakukuweza kutoa majibu ya kweli. Ingawa watumishi wake wanayomtumikia shetani wanalia na kuomba, wanasali na kuomba katika hiyo madhabahu yao, wanalukaluka, wanagaagaa, wanajichubua miili yao, wanajichana miili yao, wanachuruzika damu, wanajichubua, wanatabiri, lakini hakuna majibu yoyote. Ndipo Eliya alipoambia, haya, nikaribieni mimi, nikaribieni mimi sasa. Nyinyi Mungu wenu hajajibu kwa moto hiyo sadaka, huyu hawezi kuwa Mungu huyo. Ingawa nyinyi mnamwamini, mnamwabudu, mnamtumikia, lakini huyo sio Mungu. Mbona hajawajibu? Nikaribieni mimi. Ndipo Eliya alipotengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imeharibika, akaitengeneza. Akachukua mawe 12 akaijenga hiyo madhabahu kwa mawe 12, kumaanisha kabila 12 za Israeli, wana wa Ibrahimu, wana wa Isaka, wana wa Israeli, wana wa Mungu. Akaijenga hiyo madhabahu kwa mawe 12. Alipomaliza kuijenga, akatengeneza mfereji, akaizungushia mfereji. Alipomaliza kuzungushia mfereji, akachukua juu yake akaweka kuni. Juu ya hiyo madhabahu akaiweka kuni, akaziweka kuni.
Akachukua yule mnyama, yule ng'ombe, akamkatakata vipande vipande, akaweka juu ya hizo kuni. Kisha akawaambia, jalizeni mapipa 4 maji, tieni, kazimwagie hizo kuni na huyo mnyama na hiyo sadaka. Watu wakajaza mapipa 4, wakayatia maji katika hiyo madhabahu, wakaitia maji, wakaimwagia hiyo sadaka maji na hizo kuni maji. Akawaambia, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili, mapipa 4 tena. Akasema fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu, mapipa 4 tena, jumla mapipa 12. Alafu ule mfereji ukajaa maji, ukajaa maji yote, na ile sadaka ikajaa maji, na zile kuni zikajaa maji. Ndipo aliposema katika muda wa jioni, wakati wa jioni, wakati wa kutoa sadaka, ndipo aliposema, E Baba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, ijulikane leo wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Unisikie e Bwana, uikubali sadaka hii. Moto ukatoka mbinguni ukailamba sadaka yote na kuni zote na mawe yote na mavumbi yote yakalambwa. Wana wa Israeli walipoona hivi wakaanguka kifurifuri, wakasema, Bwana ndiye Mungu wala sio Baali. Bwana ndiye Mungu wala sio shetani Ibilisi. Bwana ndiye Mungu wala sio hilo joka la kuzimu. Hawa wote ni miungu feki, miungu isiyofaa, miungu yenye nguvu za giza, hazifai. Yezebeli anaabudu mungu wa kuzimu, ametudanganya. Bwana ndiye Mungu. Eliya akasema, kamata hawa manabii wote waongo wanaomtukana Bwana wetu Yesu Kristo, wanaomdhihaki Yesu Kristo, wanaomdhihaki Mungu aliyewaumba, kamata wote, wakauawa. Nini maana yake maandiko haya matakatifu? Niseme neno hili. Hii madhabahu iliyojengwa na nabii Eliya ni siri kubwa, siri ya msamaha wa dhambi na siri ya ibada takatifu ambayo kanisa linatakiwa kuifanya kila siku. Hii ndiyo ibada takatifu ndani ya kanisa la Kristo, ndani kanisa la Wakristo, ambaye Kristo anaabudiwa kwa namna hii. Ukimtazama Eliya, Eliya anahubiri injili ya Yesu Kristo anayekuja. Anatabiri kwa habari ya injili ya Yesu Kristo Bwana wetu, ambayo hiyo ndiyo imekuwepo leo hii, na ndiyo tunafanya ibada takatifu sawa sawa na nabii Eliya alivyofanya. Eliya alihubiri injili takatifu ya Mungu, ilikuwa katika mafumbo. Leo sasa sio mafumbo, tunahubiri hali halisi, sura yenyewe. Madhabahu inawakilisha kanisa, mahali watu tunakusanyika kufanya ibada. Na hii madhabahu imejengwa kwa mawe 12, kumaanisha hii madhabahu, hili kanisa ni la Mungu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kabila 12. Mawe 12 yanawakilisha Israeli. Kwa hiyo hii madhabahu ni kanisa, ni kanisa ambalo wana wa Mungu wanamwabudu Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu. Na juu ya hii madhabahu, katika hii madhabahu akaizungushia mfereji. Huu mfereji ukatiwa maji, ukajaa maji. Hii kumaanisha huu mfereji unawakilisha mto, na leo tunaweza kusema ndio mto ule mto Jordan unawakilisha mto wenye maji, na hizo kuni zilizowekwa juu yake ni ishara ya dhambi. Sura yenyewe ni dhambi, na ile sadaka iliyowekwa juu ya hizo kuni ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo.
Hiyo sadaka ni kivuli, sura yenyewe ni Yesu Kristo atakayekuja, ambaye sasa amekwisha kuja. Yesu Kristo anayetolewa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Ndiyo sadaka inawekwa juu ya kuni, kumaanisha hiyo sadaka ndiyo itakayochukua dhambi ya ulimwengu. Na kule kuimwagia maji ndiyo ubatizo. Sura yenyewe ubatizo. Maji katika huo mto ndio mto Yordani ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja akaenda kubatizwa huko katika huo mto wenye maji, mto Yordan. Ndio maana Eliya nabii anasema imwagieni hii sadaka maji. Inawakilisha ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao huo ubatizo ulikuwa ni kwa ajili ya kuchukua dhambi ya ulimwengu ili ulimwengu uokombolewe kwa yeye katika mwili wake na damu yake. Na kule kuiua ile ng'ombe, kuikatakata kuwa sadaka ya kuteketezwa, hii inamaanisha kwamba Kristo atakufa, Kristo atateswa na kufa, kwamba moto ulioteketeza sadaka manake unawakilisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Atakufa, atateseka kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, na yeye ataichukua dhambi ya ulimwengu, ataukomboa ulimwengu kwa mwili wake na kwa damu yake. Kwa njia ya ubatizo anaichukua dhambi ya ulimwengu. Lakini angalia, mapipa manne mara tatu. Kwa nini mapipa manne mara tatu na hayawi mapipa matatu mara nne? Ni manne mara tatu, siyo mapipa matatu mara nne, hapana, bali mapipa manne mara tatu, kwamba mapipa ya kwanza manne kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kwamba huo ubatizo, hapo kuna batizo aina mbili. Ubatizo wa Yesu Kristo kwanza mwenyewe, yeye anabatizwa sio kuondoa dhambi, bali anachukua dhambi ya ulimwengu. Akabatizwa na Yohana Mbatizaji, ndiyo mapipa matatu, mapipa manne mara tatu. Huu ubatizo wa Yesu Kristo kwa ajili ya kuchukua dhambi ya ulimwengu. Lakini ubatizo wa pili uko hapo hapo, kwamba ndio ubatizo tunaobatizwa sisi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema mapipa manne mara tatu. Hii inamaanisha tunabatizwa kwa jina la Baba kama Bwana wetu Yesu aliposema, yeyote atakayeamini na abatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Alafu leo unamwona mtu anasema Utatu Mtakatifu ni mpango wa shetani Ibilisi. Wewe ndiyo shetani mwenyewe, hauelewi. Eliya alikwisha kuhubiri ubatizo wa Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu siku ile. Ndio maana anasema mapipa manne mara tatu, jumla unapata 12. 12 kwenye Biblia inawakilisha wana wa Mungu wote. Namba 12 katika Biblia inamaanisha watu wote, watu wote. Hii inamaanisha Yesu Kristo ni kwa ajili ya ulimwengu wote, wanadamu wote wakombolewe kwa yeye wakiamini. Ndio maana 4 mara 3 12. Ubatizo huu wa Yesu Kristo ni kwa ajili ya watu wote ulimwenguni. Na sisi tuliomwamini Yesu Kristo na kumtegemea huyo, tunabatizwa kama yeye mwenyewe alivyokuwa kielelezo. Tunabatizwa sasa, sisi tunabatizwa ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Ndio maana yalifanyika mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hii ndiyo siri ambayo Mungu anatufundisha kupitia maandiko haya matakatifu. Watu hawaelewi kabisa. Hii ndiyo injili ambayo nabii Eliya anahubiri. Anahubiri nini? Anahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo.
Kwa sababu hiyo sadaka imeuliwa, imekatwa vipande vipande, mwili wake umepokea mateso na damu yake imemwagika, na kwa hayo mateso ndiyo huo moto unawakilisha mateso. Kwa hiyo Eliya anahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, na Mungu akaikubali hiyo sadaka. Ndivyo alivyosema siku ile Bwana wetu Yesu Kristo alipotoka kubatizwa, anasema Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa amebatizwa, anatoka katika ubatizo katika maji, Roho wa Mungu akashuka akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Akaikubali hiyo sadaka. Zamani za nabii Eliya, Mungu anaikubali hiyo sadaka kwa kushusha moto na kuilamba yote. Wakati Yesu Kristo sasa amekuja, sura yenyewe ya ile sadaka ya dhamani zile, sura yenyewe anasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Wewe ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Angalia hii siri. Eliya aliposema tu, Bwana na ijulikane wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako, na hii madhabahu nimeijenga kwa jina lako, na kila kitu nilichokifanya hapa nimefanya kwa jina lako. Uitazame sadaka hii, uiridhie sadaka hii. Mungu akashusha moto ikaolamba hii, kumaanisha nimeikubali hiyo sadaka na ninaipenda. Sadaka hiyo ni kivuli, sura yenyewe ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alipotoka kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Roho wa Mungu akashuka akakaa juu yake, akasema, wewe ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Jibu lile lile alilojibu kutoka kwa zamani za nabii Eliya ndilo jibu lile lile analijibu sasa Kristo mwenyewe alipokuwa amekuja. Anasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Injili iko wazi sana. Ninaomba sana watu wa Mungu mwelewe maandiko matakatifu ili twende mbinguni. Tumepewa neema ya kwenda mbinguni. Kwa nini tuiache? Kwa nini tuikose? Twende mbinguni, tumhubiri Yesu Kristo Bwana wetu, tuhubiri mwili na damu ya Yesu Kristo kama Eliya. Tuamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo kama Eliya alivyohubiri, na Israeli wakageuka, wakatubu, wakasema Bwana ndiye Mungu, wakakombolewa, mvua ikanyesha. Neema juu ya neema, twende mbinguni watakatifu. Hii ndiyo injili tunatakiwa kuhubiri. Tunahubiri mateso ya Yesu Kristo Bwana wetu, tunahubiri msalaba wa Kristo, tunahubiri mauti ya Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hii ndiyo injili ya kweli. Eliya alihubiri hii injili. Eliya alihubiri kwa habari ya sadaka hii takatifu. Leo watumishi wa Mungu wanaenda kinyume, sijui wanataka nini? Tamaa tupu. Wametamani fedha na mali, ndiyo maana sasa hawahubiri tena kwa habari ya sadaka hii ambayo Mungu amekwisha kupaza sauti yake, anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, mtu yeyote akiniabudu mimi kwa huyu amebarikiwa. Sasa watu wanamwacha huyo anayependezwa, anayempenda Mungu, kwamba yoyote akiwa amemshika huyo amempendeza Mungu, wamemwacha huyo, wanatafuta fedha na mali, ghadhabu ya Mungu. Tusome mara moja zaidi Marko sura ya kwanza mstari kuanzia wa 10 na wa 11, anasema mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zimepasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno hili analosema hapa amesema tena mara ya pili katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 5. Anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Biblia inasema kila jambo lithibitike kuwa ni kweli kwa mashahidi wawili ama watatu. Mara ya kwanza alisema wakati wa nabii Eliya, Akasema, hii ndiyo sadaka ninayoikubali mimi, ninayopendezwa naye, ambaye alitoa Eliya akaikubali kwa kuleta moto ikailamba ile sadaka. Amekubali, amesema katika mafumbo. Lakini wakati wa Yesu Kristo sasa ni sauti yenyewe inasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kila mtumishi, kila mchungaji, kila nabii anayejiita nabii au mtume au mwanafunzi wa Yesu Kristo ajue injili ya Yesu Kristo ni hii iliyohubiriwa na Eliya nabii. Yesu Kristo, mwili na damu yake. Hii ndiyo injili takatifu ya Mungu, na kila mtumishi anapohubiri hii injili ajue amempendeza Mungu sana kwa viwango vyote visivyotamkika. Na huyo ndiye mwanafunzi mwaminifu mbele za Mungu na mbele za Bwana wetu Yesu Kristo. Tofauti na hii injili, wewe ni muasi. Hii ndiyo ibada takatifu. Eliya hakutumia nguvu. Eliya hakufanya kama walivyofanya hawa manabii wa Baali, manabii wa kuzimu hawa. Sasa angalia ibada za hawa manabii wa Yezebel. Angalia ibada zinazofanyika katika makanisa ya Yezebel. Upande huu wa manabii wa Yezebel ni unabii kusema nyakati zijazo dunia itabadilika, shetani atajenga makanisa mengi ulimwenguni na watu wengi watafanya ibada za mashetani kama hawa mnavyowaona. Ilikuwa ni unabii, mambo yametimia wakati huu. Ibada zile zilizokuwa zinafanywa na manabii wa Baali ndizo zinazofanywa sasa hivi katika makanisa mengi, ijapokuwa yanajiita makanisa ya Kikristo, lakini sio Wakristo, ila wanalitumia jina la Kristo kujifunika, lakini watu hao ni watumishi wa Yezebel, watumishi wa shetani ibilisi kuzimu. Hawawezi kusema sisi tunaitika kwa Yezebel. Hawawezi kusema hivi. Lazima waseme sisi tumetumwa na Yesu Kristo. Ni lazima watasema sisi tumetumwa na Mungu, lakini ukweli wana mafundisho ya Yezebeli, wanamtumikia shetani ibilisi mungu wao, lakini wamejibatiza kwa jina la Yesu Kristo ili wasijulikane na watu wasishtuke, wasiwakimbie, kwa sababu wao ni manabii wa uongo. Ibada zile zilizokuwa zinafanyika siku zile za nabii Eliya, hawa manabii wa Yezebel, ndizo ibada zinazofanyika leo makanisani ulimwenguni kote. Kwa ibada hizo unazoziona ni ibada ile ile. Kwa hiyo tunagundua kwamba hawa ndio uzao wa Yezebel, ndio watoto wa Yezebel, kwa sababu hawana tofauti, vile vile kwa tamaduni ile ile, kwa desturi ile ile, kwa uasi ule ule, wanafanya ibada vile vile kama manabii wale waliokuwa zamani za Yezebel. Ukitazama leo makanisani kwao, ibada zao wanalia, wanalukaluka madhabahuni pao, wanalukaluka mfano wa vyura, kama watu wamechanganyikiwa. Wanapanda madhabahuni pao, wanarukaruka, wanagaagaa chini, wanajichubua vile vile kama zamani, wanalia, wanajichubua, na mwisho wanaanza utabiri, wanatabiri upuuzi mtupu, wanatabiri uongo mtupu, vile vile kama zamani za Yezebeli, kama wale manabii waasi wa Baali na Ashera, ndivyo leo wanafanya vile vile. Ni watoto wa manabii wa Yezebeli, ni uzao wa manabii wa Yezebeli, wanafanya ibada zile zile, hawajabadilika. Unapoona ibada kama hizo, ukumbuke na uogope, ujitenge na kuomba, ujitenge, kwa sababu uko upande wa makanisa ya Yezebel. Wale manabii waliomba toka asubuhi.
Wakiomba, wakilukaluka madhabahuni pao, wakienda huku wakirudi huku, wanajichubua miili yao, wanagaagaa chini kama wenda wazimu. Leo ibada zinafanyika vile vile, alafu hawa ndo wanajiita Wakristo, hawana hata adabu kwenye hizo ibada zao. Unawezaje kuwa Mkristo unalukaluka vile kwa tabia zote za makanisa ya Yezebel? Unawezaje kusema wewe ni Mkristo lakini ibada zako ni kama zile ibada za watumishi wa Yezebel wa kuzimu? Walilukaluka madhabahuni, ndivyo wanavyofanya leo. Walitabiri uongo, ndivyo wanavyotabiri leo. Wanatabiri kupata fedha tu, hakuna kitu chochote, hakuna roho wa Mungu anayewaongoza. Ni utapeli mtupu kama wale wale, ni uzao wa manabii wa Yezebel. Angalia hata ibada zao, angalia hata madhabahu walivyoijenga. Kwanza ibada zao, madhabahu walioijenga haikujengwa kwa mawe 12. Biblia haisemi haikujengwa kwa mawe 12, kumaanisha hizi ibada, hili kanisa tunamwabudu Mungu wa Ibrahimu. Hawakujenga kwa mawe 12. Hii kwanza wametoka wao, sio washirika wa Mungu wa Ibrahimu, ni waasi wa Mungu wa Ibrahimu, ni wapinga Kristo. Katika ibada, katika madhabahu yao tu unagundua wanatangaza sisi ni kinyume cha Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo na Israeli. Sisi sio Wakristo. Madhabahu walivyoijenga hawakujenga kwa mawe 12, kumaanisha hawa wanamcha Mungu wa Israeli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wamekana, wamesema sisi hatupo na huyo Mungu. Madhabahu tu. Lakini pia angalia katika madhabahu hiyo, hata sadaka walioiweka juu haiwakilishi kwamba hiyo sadaka ni Yesu Kristo, kwa sababu hiyo sadaka haikumwagiwa maji mara tatu. Hii kumaanisha sadaka yao wanayohubiri huko haikuweza na haiwezi kuondoa dhambi ya ulimwengu, haiwezi kuchukua dhambi ya ulimwengu, kwa sababu Yesu Kristo alichukua dhambi za ulimwengu kwa njia ya ubatizo wa maji. Sasa wao hiyo sadaka walioiweka madhabahuni haikumwagiwa maji, kumaanisha sasa ichukue dhambi ya ulimwengu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Haikufanywa hivyo. Moja kwa moja sadaka hiyo siyo sadaka kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Tena haikuwekewa hata mfereji, kumaanisha Kristo atakuja naye atabatizwa katika mto Yordani. Utabiri wao wanaofanya ni feki tupu, uongo mtupu, wanatafuta rushwa tu. Kwa hiyo sadaka inayohubiriwa upande wa makanisa haya ni sadaka feki ambayo haikuchukua dhambi ya ulimwengu, wala haikubatizwa kuchukua dhambi ya ulimwengu, wala haikupokelewa kwa moto kuonyesha kwamba sadaka hiyo itateswa na itakufa msalabani kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Ndiyo sadaka ile ile inahubiriwa leo. Sadaka ambayo haikuweza kuchukua dhambi ndiyo inahubiriwa leo. Sadaka ambayo haiendani na Mungu wa Ibrahimu ndiyo inayohubiriwa leo. Fedha. Wanahubiri fedha makanisani kwao, hii ndiyo sadaka yao kuu. Wanahubiri fedha na mali, hii ndiyo sadaka yao kuu. Wanahubiri majumba na magari, hii ndiyo sadaka yao kuu. Ni sadaka ambayo haikuweza kuchukua dhambi za ulimwengu, ndio wanayoihubiri. Ni sadaka ambayo haikubatizwa kuchukua dhambi ya ulimwengu, ndio wanayoihubiri. Sadaka ambayo haikusulubiwa msalabani, ndio wanayoihubiri. Haikufa msalabani wala kuzikwa wala kufufuka siku ya tatu, ndiyo ibada zao wanafanya kwa kuihubiri sadaka ya namna hiyo, fedha na mali, majumba na magari, alafu wanajiita ni Wakristo. Unawezaje kusema wewe ni Mkristo unahubiri fedha na mali na huhubiri mwili na damu ya Yesu Kristo kama nabii Eliya alivyofanya? Unadanganya watu. Ni uzao wa Yezebel, ndiyo sadaka iliyohubiriwa huko.
Waliihubiri hiyo na kurukaruka madhabahuni kwao, na wao wanahubiri hiyo leo na kurukaruka madhabahuni pao. Walihubiri ile wale manabii wakalukaluka na kujichana na kugaagaa chini. Ndivyo leo wanahubiri hayo hayo, fedha na mali, wanalukaluka kama wenda wazimu, kama wamechanganyikiwa na kugaagaa chini. Wanalitabiri uongo, hakikutokea kitu. Wanahubiri hiyo na kutabiri uongo. Ndivyo wanavyofanya leo, wanahubiri fedha na mali na kutabiri kwa habari ya majumba na magari. Ni watoto wa uzao wa Yezebeli kabisa. Mungu anatufundisha kwamba lazima utazame. Ukiona ibada za namna hii, hawa ni manabii wa Yezebeli. Ukiona ibada zao ni kurukaruka, kugaagaa chini, kutabiri ufeki wa dunia hii, kutabiri mambo ya dunia hii, ujue hawa ni uzao wa Yezebeli, ni wapinga Kristo, waasi. Hawana sadaka iliyokufa kwa ajili ya ulimwengu, hawana hiyo sadaka. Kama wangelikuwa nayo, wangehubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni makanisa mawili tofauti na ibada mbili tofauti. Ibada zisizokuwa na adabu zinafanyika makanisani mwao, ibada zilizokuwa na ufeki, watu wanagaagaa, hakuna kitu wanachoabudu, wanalia humo na mashetani yanalia humo, mashetani yanapiga kelele humo, mashetani yanacheka humo, wanahojiana na mashetani, wanahojiana na roho chafu. Kanisa limejaa mashetani matupu, hamna Roho Mtakatifu, alafu wanajiita Wakristo. Hamna Mkristo hapo, ni Wakristo jina, lakini ukweli ni makanisa ya mashetani yanayoitika kwa shetani, ni makanisa ya giza, hawana Mungu kabisa. Mungu anaonyesha katika injili hii. Huu ni unabii sasa umetimia kwetu. Mungu awabariki watu wote, wageuke. Geuka, acha kusikiliza, acha kuabudu kwenye makanisa ya Yezebeli yanayorukaruka ovyo, yanayokata viuno vya ajabu ajabu, ushoga na uzinzi na ukahaba. Roho ya uzinzi iko humo, lialia ovyo, kusali uchi. Tabia zote za manabii wa Yezebeli ziko humo, ndio wanahudumia ulimwengu watu hao, na wamekusanya watu wengi wanawapoteza kuzimu. Lakini manabii wa Mungu ni wachache mno. Watumishi wa Mungu ulimwengu sasa hivi ni wachache mno. Wanafunzi wa Yesu Kristo wameadibika, wamekuwa wachache mno, hawataki kusikia kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu manabii wa Yezebeli ni wengi ulimwenguni. Eliya alihubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu Kristo wanahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Na kama injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inavyosema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Tunamwabudu Mungu kwa ajili ya uzima wa milele. Hatumwabudu Mungu kwa ajili ya fedha na mali za hapa duniani. Hapana, kwa ajili ya kulisi uzima wa milele. Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kukomboa dunia hii yote, kukomboa wanadamu wote kwa ajili ya uzima wa milele. Mwili na damu ya Yesu Kristo ndio uzima wa milele wa kila mtu aaminie na kuitegemea. Wanafunzi wa Yesu Kristo walikabidhiwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Kila mtu amwamini Yesu Kristo katika mwili na damu. Naye Mtume Petro katika waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 anahubiri anasema, mfahamu ya kuwa mlikombolewa si kwa fedha na mali, vitu viharibikavyo vya dunia hii, bali kwa damu ya Yesu Kristo. Anahubiri damu ya Yesu Kristo, anaonya fedha na mali. Mtu asisubutu kuhubiri fedha na mali, majumba na magari, kwa sababu hatukukombolewa kwa hayo mambo. Hiyo siyo injili ya Yesu Kristo. Lakini watu wametamani fedha na mali, hawataki kuacha kuhubiri fedha na mali kwa sababu wanataka kuwa matajiri duniani. Ni hatari mkubwa. Wanataka kuwa waasi na wapinga Kristo wakubwa ulimwenguni. Ni hatari. Mitume hawakuhubiri haya mambo machafu.
Wanafunzi wa Yesu Kristo wa kweli hawawezi kuhubiri mambo haya machafu, kwa sababu wanaelewa injili ya Yesu Kristo ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo ya kuhubiriwa watu wa ulisi uzima wa milele na wabarikiwe katika baraka zote hapa duniani na mbinguni uzima wa milele. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 anasema, katika mapenzi hayo tumepata utakaso bure kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Mwili wa Yesu Kristo ndiyo injili ya kweli. Tumetakaswa dhambi zetu kwa mwili wa Yesu Kristo, kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo. Mtu anatakiwa kutegemea na kuamini katika mwili wa Yesu Kristo. Lakini Waebrania 10 mstari wa 19 unasema tunaingia mbinguni mahali patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Mbona watu hawataki kuhubiri mwili na damu ya Yesu Kristo? Kwa sababu ni waasi. Hawa, ukiniuliza kwa nini hawahubiri damu ya Yesu Kristo, kwa nini makanisa mengi huwezi kusikia wanaweza kusema kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo hata kwa dakika 10 hawawezi kusema. Kwa sababu gani? Nitakwambia kwa sababu huo ni uzao wa Yezebeli, na sadaka wanayoihubiri wao sio ile iliyochukua dhambi ya ulimwengu, sio ile sadaka iliyotoka kwa Mungu mbinguni. Wanahubiri sadaka walizoamuliwa na shetani ibilisi ihubiriwe, ambaye itawapa mauti ya milele siku ya mwisho, kama nabii Ezekiel alivyosema katika Ezekiel 7 mstari wa 19. Watatupa fedha zao na dhahabu zao katika njia kuu, fedha yao wala dhahabu yao hazitawaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana, maana hazikuweza kusibisha roho zao, watakufa. Kwa hiyo wanahubiri mambo yatakayowaua siku ya mwisho. Wanahubiri sadaka ambayo itawapeleka katika moto wa milele. Wamependa hiyo, wanapenda kuwa matajiri leo ulimwenguni, wamekataa kuwa wana uzima wa milele katika roho zao mbinguni pamoja na Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, hatuwezi kuhubiri fedha na mali. Haikuchukua dhambi zetu, haikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Tunahubiri yeye aliyetukomboa msalabani. Imani yetu ni kwa yeye Yesu Kristo. Tumehesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo, sio kwa fedha na mali, sio kwa majumba na magari. Wanatabiri ufeki mtupu. Ukiwaona madhabahuni pao wanajifanya unabii, kumbe wanafanya uganga mtupu, uganga mtupu, nguvu za giza. Wanatabiri mambo ya kuzimu, na watu wametamani fedha na mali, wanawasikiliza. Wanaacha kusikiliza injili ya kweli, wanasikiliza mambo mapuuzi kabisa ya dunia hii ya kuwapeleka katika moto wa milele. Badilika, amini katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Shika imani hiyo. Eliya alihubiri hii injili. Tena maandiko yanasemaje? Yanasema akasubiri wakati wa jioni, wakati wa kutoa sadaka wa jioni. Kwa nini iwe jioni? Tusome mara moja zaidi. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 anasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo yote kwa neno lako. Kwa nini jioni? Hii ndiyo siri, huu ndio unabii mtakatifu, huu ndio unabii mtakatifu kuonyesha kwamba jioni ndiyo sadaka inatolewa jioni. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alikufa jioni. Yesu Kristo akufa asubuhi, Yesu Kristo akufa, alikufa jioni, muda wa saa 9 akakata roho jioni. Huu ndio unabii mtakatifu kuonyesha Kristo atakufa jioni, na huyo jioni atakayekufa siku hiyo, hiyo ndiyo sadaka ya kumwabudia Mungu, hiyo ndiyo sadaka ya uzima wa milele, hiyo ndiyo injili ya Mungu iliyokubalika, ihubiriwe hiyo hiyo iliyoteketezwa jioni. Yesu Kristo Bwana wetu alikufa muda wa saa 9 jioni. Basi Mungu akubariki sana. Wewe unayependa mahubiri haya, wewe unayefurahia neno la Mungu, neno la Mungu ni tamu sana. Amini neno la Mungu la kweli, twende mbinguni. Tuna muda mchache wa kuishi hapa duniani, twende mbinguni tukaishi. Hatujamuona Mungu wetu bado, hatujamuona huyu Bwana wetu Yesu Kristo bado, hatujamuona kwa macho. Tumwabudu yeye, tumwamini yeye, tumtumaini yeye, tumpende yeye, tumshuhudie yeye, twende mbinguni tuishi naye. Mungu anafurahi. Mungu akubariki sana na Mungu akurehemu. Mungu akubariki, akulinde katika njia zote. Mungu alinde familia yako. Mungu alinde haja zako zote. Mungu alinde kazi zako. Mungu alinde afya yako. Mungu alinde uzima wako, akuepushe na kila hatari. Wewe unayechukua muda huu kunisikiliza, basi usiache, usione uvivu kucomment kama ni mara yako ya kwanza, ili upate zaidi mahubiri. Alafu usiache kucomment, kusubscribe na kulike pia. Mungu akubariki sana. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.